Mtazamaji wa Global TV Online, leo tupo maeneo ya Salasala jijini Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya kupata taarifa kwamba kuna dada ana matatizo mwaka 13 sasa yupo tu ndani, hana uwezo wa kujihudumia mwenyewe mpaka apate msaada kutoka kwa mtu wake wa karibu. Tupo naye hapa, tutaenda kuzungumza naye kiundani zaidi ili tuweze kufahamu tatizo hasa linalomsumbua ni lipi. Na wewe basi mtazamaji utapata nafasi ya kuweza kumchangia kitu chochote kile ambacho utakuwa umejaliwa. Jina langu naitwa Memorize Richard, nyuma ya kamera nipo na Kevin. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani? Jitambulishe majina yako yote mawili, lakini pia utueleze tatizo hasa linalokusumbua ni lipi.
Asante. Kwa majina naitwa Getrude Mosanga Mabusi, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Nimezaliwa na tatizo la sikoseli. Sikoseli anazaliwa nayo mtoto, anarithi kutoka kwa wazazi, baba na mama, ambao wanakuwa na vina saba vya sikoseli. Ina maana baba na mamangu walikuwa na vina saba vya sikoseli, ndio maana mimi nikazaliwa na hili tatizo la sikoseli. Na niligundulika nikiwa bado mdogo, nafikiri ilikuwa kwenye eji ya miaka 5, 4 hivi, ndio niligundulika na sikoseli. Nimekuwa nikiishi na hili tatizo. Na mtu mwenye tatizo la sikoseli anapitia changamoto nyingi. Mojawapo ni kama kuishiwa damu, lakini mimi namshukuru Mungu kwa swala la kuishiwa damu, huwaga siishiwi damu mara kwa mara kwa sababu najitahidi kula vitu ambavyo vinafanya mimi damu yangu isipungue na kufikia hatua ya kwenda kuongezewa. Nikiwa chuo nilianza kuumwa mwaka 2008, nilianza kuumwa viungo vikawa vinaniuma, vidole vinavimba, magoti yanavimba, jointi za mikono huku zinavimba, zinauma. Na mara kwa mara nilipokuwa nikienda hospitali naambiwa kwa sababu ya tatizo la nini la sikoseli ndio maana napata hayo maumivu. Nikaendelea hivyo mpaka nikamaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo hali ikazidi kuwa mbaya. Ikafikia hatua sasa nikaa siwezi tena kutembea mwenyewe, siwezi kunyanyuka mwenyewe mpaka niwe na msaada wa magongo au wheelchair. Ikabidi tena nirudi hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nikagundulika tena nina tatizo lingine la rheumatism arthritis. Kilichopelekea mpaka dakika hii mimi nikashindwa kutembea, nikawa ni mtu kuwa ndani, kuwa kwenye wheelchair, ni kwamba mifupa yangu kwenye viungio, kwenye magoti, kwenye nyonga vinasagika. Kuna ile fruits ambayo inakuwa katikati ya mfupa huwa chini na wa juu, ambayo inazuia hii mifupa isikutane. Sasa kwangu mimi imekauka yale maji maji ya kwenye joint, ambayo inasababisha mifupa huwa chini na wa juu ukutane. Kwa hiyo ile mifupa inakuwa inasuguana. Kila ninapofanya movement ile mifupa inakuwa inasuguana. Hapa nilipo ni kwamba pamoja na kuwa nina tatizo la nyonga, lakini pia hata magoti yangu nilishapiga x-ray yakaonekana pia na yenyewe natakiwa kufanyiwa replacement, lakini ambacho kimenisababisha nisiweze kabisa kutembea ni nyonga ambayo imesagika sana sana sana, kiasi kwamba huu mfupa wa chini umesaga huu wa juu mpaka ukatoboa kwa huku ndani ukatokezea, kulingana na x-ray niliyopiga Muhimbili. Mfupa yani huu hapo umetokezea kwa huku, ina maana mfupa huu umesugua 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 mpaka umetokezea kwa huku. Kwa ajili ya nilivyoenda Muhimbili kwa ajili ya kufuatilia ili niweze kufanyia operation wanekee nyonga ya bandia, daktari aliniambia kwa hatua iliyopo nyonga yangu hawezi kunifanyia upasuaji kwa hapa kwa sababu kulingana na vifaa vilivyopo. Hivyo daktari akanishauri niende India kufanyiwa matibabu. Kule kuna madaktari wazuri zaidi na vile vile kuna vifaa vizuri zaidi. Sio kwa Tanzania hatuna madaktari wazuri, hapana.
Wapo madaktari wazuri na mabingwa kabisa, lakini kutokana na ushauri wa daktari ndivyo alivyonishauri kuwa India itakuwa sehemu nzuri zaidi au sehemu yoyote ile ambayo wana vifaa ambavyo ni bora zaidi ambavyo wanaweza wakaniekea. Na kulingana na tatizo hili, gharama ambazo nimeambiwa kwa kweli ni kubwa mno, ni milioni 35 za Kitanzania. Na kulingana na hali ya familia, kwa kweli familia haiwezi kumudu, gharama ni kubwa sana. Nimekuwa nikitoa matangazo mbalimbali na baadhi ya marafiki wakinisaidia kutangaza kwenye mitandao ya kijamii ili kupata Watanzania ambao wenye moyo wa upendo ambao wataweza kunisaidia, kwa sababu kabla sijapata hili tatizo nilikuwa nina uwezo wa kufanya kazi zangu mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa ni mwalimu, najitegemea. Kwa sababu watu wengi wanafikiri mtu akiwa na tatizo la sickle basi anakuwa ni mzigo kwa familia. Hapana. Mtu mwenye tatizo la sickle anaweza kaishi maisha ambayo wewe mtu wa kawaida ambao huna sickle unaweza ukayaishi. Anaweza akafanya kazi, anaweza akazaa, akawa na familia, akafanya kila kitu ambacho anaweza kufanya. Na wengine wanasema kuwa mtu ukiwa na tatizo la sickle unakufa mapema. Sio kweli, sio kweli. Kwa sababu hapa nilipo mimi nina miaka 42, mwezi wa 6 nafikisha miaka 43. Bado niko hai. Kuna wengi ambao wameshakufa, ambao ni wazima kabisa, hawana tatizo la sickle lakini wameshakufa. Msione kuwa eti mtu mwenye tatizo la sickle akiwa eti ni mtu wa kufa leo au kesho. Hapana, sio kweli. Jamii nyingi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, na nchi nyingine, wanaona mtu ukiwa na tatizo la sickle ni mtu ambaye ni wa kufa leo au kesho. Sio kweli, sio kweli. Unakufa mapema kulingana na matunzo na we mwenyewe unavyojikea. Pengine unaweza ukafa na tatizo lingine tofauti ambalo linaweza likamuua mtu mwingine yeyote, kwa sababu kifo kipo kwa binadamu wote. Wote tumeumbwa kufa, tunakufa. Sio eti ukiwa na tatizo fulani basi wewe ni wakufa, hapana. Hivyo kulingana na tatizo hili, matatizo yote niliyotaja, sickle cell, rheumatism, yote ni matatizo ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa mifupa kusagika, na ndivyo vilivyosababisha mimi mifupa yangu kusagika mpaka ikafikia hatua hii. Ukweli siwezi kutoka kwenda sehemu yoyote. Nikiwa nahitaji kwenda hospitali lazima niwe na mtu aje anichukue kwenye gari anipeleke mpaka hospitali, nihudumiwe, nirudi nyumbani. Yaani maisha yangu yamekuwa ndio hivyo, ni ndani. Yaani sehemu yoyote nikitaka kwenda lazima niwe na usafiri. Unaona, yani sina ule uhuru wa kusema nina kitu fulani nakihitaji, ngwenda nikachukue mwenyewe mpaka nipate mtu wa kumwagiza. Kwa hiyo ni maisha ambayo nimeyaishi kwa kweli yananiumiza, kwa sababu hata mimi kama binadamu nina ndoto zangu ambazo nilikuwa natamani nizifikishe, lakini kutokana na tatizo ile nimeshindwa kutimiza baadhi, lakini naamini kwa upendo wa Watanzania, kwa huruma za Watanzania wenye moyo wa upendo ambao wataweza kunichangia nikapata hiyo pesa nikaenda kutibiwa, naamini bado nitasimama, nitatembea na nitaweza kufanya shughuli zangu mwenyewe na nikajitegemea kama mwanzo nilivyokuwa nikijitegemea. Hivyo niwaombe Watanzania, kaka zangu, dada zangu, baba, mama, kwa chochote utakachojaliwa, utakavyoguswa na Mungu, nisaidie, kwa sababu mimi kutoka kwenye hii wheelchair ni lazima nifanyie operation, niwekee nyonga nyingine ya bandia, ndio nitaweza kusimama, nitaweza kutembea, nitaweza kufanya shughuli zangu kama zamani. Hivyo niwaombe Watanzania wenzangu, najua Watanzania tumejaliwa moyo wa ukarimu na upendo. Ninaamini wote watakaoona video hii, naamini watakwenda kunichangia. Ukitaka kuwasiliana na mimi, namba zangu za simu Airtel ni 0784 900 111. Namba yangu ya Voda ni 0754 054 158. Namba yangu ya Tigo ni 0715 054 158. Namba hizi zote nimeziunganisha kwenye pesa. Kwa hiyo unaweza ukanitumia pia kiasi ambacho Mungu atakugusa kwa ajili yangu kwenye Airtel Money, Tigo Pesa na M-Pesa. Na jina litakalotoka ni jina ambalo limejitambulisha, Mosanga Mabusi, ndio jina ambalo litaonyesha namba zote, laini zote tatu, jina litakuja hilo Mosanga Mabusi, ndio nimesajili kwa jina hilo. Nashukuruni sana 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 sana.
Pole sana.
Asante.
Pengine mtazamaji angetamani kufahamu hapa ulipo unaishi na nani
Hapa nilipo naishi nyumbani kwa kakaangu, naishi na wifi yangu. Kakaangu yeye haishi hapa, anaishi Dodoma kikazi, ndiko anakofanyia kazi. Kwa hiyo hapa naishi na wifi yangu. Yeah.
na wazazi wako wapi?
Wazazi walishatangulia mbele ya haki.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo ameweza kumsikia Mosanga amesimulia mwenyewe, amejieleza vizuri kabisa tatizo linalomsumbua ni lipi. Nina imani kubwa sana kwamba kwa chochote ambacho utakuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, iwe kikubwa au kidogo, basi ni vizuri kama ukatoa kwa ajili ya kumsaidia dada huyo, ili na yeye mwisho wa siku awe na hali nzuri, aweze kuishi vizuri kama ambavyo tunaishi mimi na wewe. Jina langu naitwa Memorize Richard, nyuma ya kamera nipo na Kevin. Endelea kufuatilia Global TV Online, lakini pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook tunatumia Global TV na Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.